Mtazamaji wa Global TV, taarifa zilizotufikia hivi punde hii leo Februari 13, 2023 ni kuhusiana na ndege aina ya Garrett 5Q ATM ikiwa na abiria 42 ikitokea nchini Rwanda kuelekea Msumbiji kupitia Dar es Salaam kuanguka nje kidogo ya uwanja wa ndege wa Kahama wakati ikijaribu kutua kwa dharura kwenye uwanja huo baada ya kupata hitilafu ikiwa angani. Hii ni baada ya ndege aina ya Garrett 5Q ATM ikiwa na abiria 42 ikitokea nchini Rwanda kuelekea Msumbiji kupitia Dar es Salaam kuanguka nje kidogo ya uwanja wa ndege wa Kahama wakati ikijaribu kutua kwa dharura kwenye uwanja huo baada ya kupata hitilafu ikiwa angani. Wananchi waishio Kahama jirani na uwanja wa ndege wamekumbwa na taharuki mara baada ya kusikia kuna ajali ya ndege ambayo imeanguka na kuwaka moto. Kwa mujibu wa Hamza Kiemo, meneja wa uwanja wa ndege wa Kahama, amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 3 na dakika 30 asubuhi ambapo ilipata hitilafu angani na kumfanya rubani kujaribu kutua kwa dharura kwenye uwanja huo, lakini dakika 2 kabla ya kutua, ikiwa umbali wa takriban mita 150 kutoka kwenye njia ya kurukia, ilipata ajali na kulipuka. Hata hivyo, Global TV baada ya kufuatilia kwa kina juu ya tukio hilo imebaini kuwa ni zoezi la majaribio ya uokoaji ndiyo ambayo yalikuwa yakifanyika katika eneo hilo. Kwa taarifa zaidi, mtazamaji, tutakuletea hapo baadaye. Ni kusihi sana kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.